Niongelee hili pendekezo la Bunge kuziangalia hizi sheria ndogo na kuzipitisha kabla ya kuanza kutumika. Mheshimiwa Spika, ninaelewa frustration iliyopo nyuma ya pendekezo hili, kwamba pendekezo hili linatokana na changamoto ambazo zimeonekana. Lakini tusisahau kwamba utungaji wa sheria ndogo kwa mamlaka mbalimbali kwa njia ya kukasimiwa mamlaka hayo na Bunge unatokana na msimamo ulio katika sheria na katika katiba, hasa ibara ya 97 ibara ndogo ya 5. Na kwa mujibu wa ibara hiyo, basi Bunge linakasimu madaraka yake hayo ya kutunga sheria. Sasa changamoto iliyopo, Mheshimiwa Spika, ni ile concept ya delegated legislation, yani ile dhana nzima ya kukasimu mamlaka ya kutunga. Katika sheria ya kiutawala, Mheshimiwa Spika, administrative law, unapokasimu madaraka unaruhusu yule uliyemkasimisha kuyatekeleza yale mamlaka, na unakuwa umekwenda kinyume na msingi ule na dhana ile pale utakapokasimu yale madaraka halafu baadaye ukaja tena kuyachukua na kulisimamia jambo lile, utakuwa kimsingi umepingana na ile dhana nzima ya kukasimu madaraka. Na kwa hiyo hata kwenye kukasimu madaraka ya kutunga sheria ni hivyo hivyo, kwamba ukiyakasimu yale madaraka unatumaini kwamba huyu mtu ataongozwa na ile misingi katika ku-exercise yale madaraka, na kwa hiyo atafanya jambo katika utaratibu ambao unakubalika. Na ndio maana katika misingi ya sheria ya utawala, pale ambapo yule aliyekasimiwa madaraka amekwenda kinyume au kufuata misingi ya kufanya jambo lile, basi remedy yake ni judicial review. Kwa hiyo ni kwenda mahakamani na kuomba kwamba ifanyike judicial review, na kwa situation hii itakuwa ni judicial review of delegated legislation, na misingi yake ipo kwamba sheria ile imetungwa imekuwa imekinzana na sheria mama, ni inaitwa doctrine of ultra vires, kwamba sheria iliyotungwa ni ultra vires the principal legislation. Na ndio maana hata katika sheria ilivyo sasa hivi, hili swala la kukasimu madaraka ya kutunga sheria kwa bunge limeelezwa vizuri katika sheria ya tafsiri ya sheria, Interpretation of Laws Act Chapter 1 kifungu cha 38(1) ambacho kinasema hizi sheria zote hizi zitaletwa bungeni kuangaliwa baada ya kuwa zimekuwa published. Na kifungu cha 37 kinasema pale unapoipublish ile sheria ndogo tayari ndipo itakapoanza kutumika. Kwa hiyo kimsingi kifungu cha 38 kinachosema ni kwamba sheria hiyo italetwa hapa ikiwa imekwisha anza kutumika, na kama nilivyosema mwanzo, hiyo inaendana na ile concept ya delegated legislation. Vinginevyo ukifanya kinyume cha hapo unakuwa umeivunja hiyo concept nzima. Na kwa hiyo nafahamu kama hili wazo pengine litakuwepo, ni lazima kurekebisha kifungu hiki, lakini kama ninavyosema tena kwa mara nyingine kwamba kufanya hivyo tutakuwa tumevunja misingi iliyopo. Nadhani cha muhimu, Mheshimiwa Spika, na kwa ushauri wangu ni kwamba tuyafanyie kazi au tusifanyie kazi hizo changamoto ambazo zimeonekana, na kama nilivyosema tunazikubali, tunazipokea na hatua zipo tayari zimeshaanza za kuzifanyia kazi hizo changamoto mbalimbali. Vinginevyo nimalizie tena kwa kuishukuru na kuipongeza Kamati ya Sheria Ndogo kwa kazi kubwa iliyofanya, na sisi tutaendelea kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba sheria zetu zimekaa vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.